This is how it was before. So part of our work was to do the demolition of these structures here, to do the reclamation of some of the part of the land here, and do a boundary wall around here.
So all those people left.
Yeah, all these people left, Your Excellency. And then doing the construction of the jetty, and then we've also done some landscaping here. So, yes. So, Your Excellency, from here on the left-hand side, when you come, this is where the jetty was before, and this is where the fish market will be. So this is how it is at the moment as we speak. We've already done some reclamation here, and you can see landscaping, and then the fishery is already here. And then on the right-hand side, where the market was before, this is now, we've already removed all these people, and this is what you can see from here now. And there is a gate here, which is this one now. And then on this other side, Your Excellency, this is the gatehouse where the gatehouse was. It is on this other side here. So we've already done the gatehouse, we've already done some road works, and part of the reclamation work is still ongoing up to now. Your Excellency, this is where the jetty was before. You see, this is the jetty, and you can see how it used to be. It used to be about 3 meters here. But this is how it was before. Now, this is how it is at the moment, Your Excellency. So this place from here up to here is 180 meters, and from here up to here is 130 meters, and from here up to here is 22 meters, and from here up to here is 50 meters, Your Excellency. So this is now how it looks like. This is where the gate is. Yeah, this is how before, and this is now how it looks like. So this is phase one now, Your Excellency. Now phase two, which we are supposed to start in July, Your Excellency, the scope of the work which is supposed to be undertaken is 6. We will do the terminal building, and then we'll do the administration block, and we'll do an eatery which will be on that side there. And then also there will be an amphitheater that is able to handle about 5,000 people. And there is also a warehouse here, and there is also some roadworks here, Your Excellency. When you see now when the whole work will be finished, this is how it will look like. And also, Your Excellency, I want to tell you that this ferry here, we have already started building this ferry. The ferry for Homa Bay. You remember we've put some money already, about 600 million. And I think the key laying will be done in July. So by December, this ferry will be ready, and this work also will be ready by July.
This will be ready by July.
No, by December. Sorry, by December, all this work will be ready. And the ferry also will be ready By December.
By December.
We would want to invite you maybe probably in July to do the key laying in Kisumu, and then we can finalize these works.
And then, so by December, the
By December, everything will be ready.
Will be ready.
Yes, Your Excellency.
Building a place for the amphitheater.
Yeah, the amphitheater will be here.
Amphitheater, Captain, we need it by August because we are having devolution conference and we have to use it.
Yeah. The beauty, the contractor is here, the Kenya Shipyard, and I know Kenya Shipyard is a disciplined force. They will be able to deliver by July, by August.
Sasa unajua mimi naenda na wewe. Twende yes ndio huko sija picha ndio.
Thank you very much.
Haya, tupate ya maji.
Nikipata na mimi nipata yenu. Nikipata yenu
Oh, sawa. Moja aende hivi left, mwingine aende hivi. Ndio tuwapate vizuri.
Naomba sisi wote turudi nyuma hivi, everybody.
Unaenda vile? Unajua hivi, wakinipiga hivi hakuna kitu. Sijua.
By December. Lakini huyu anasema
Hapana, boys, sisi tunataka back shot.
This is the main one. Ile ilipotea ni mpya. Can we have everybody? Everybody stop.
Hold sawa. Kwa wanaenda mbele ya hichi. Kevo. Picha napigiwa hapo.
Mbali wanaweza kuja hapa karibu.
Ndugu zetu watu wa Homa Bay ya Moso Ujodhurwa, Jodhurwa untie, Jodhurwa umor. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mkono, Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nataka niseme watu wa Homa Bay, asanteni sana kwa kutukaribisha Homa Bay. Tumekuwa hapa kutoka jana na leo baba amekuja ndio tuwe hapa pamoja. Watu wa Homa Bay, wakati nilikuja hapa tulikuwa na makubaliano na nyinyi, si ndio? Na mulisema munataka tubadilishe Homa Bay iwache kuwa town iwe city. Ni kweli ama si kweli bwana? Si ndio? Na mahali ya kuanzisha kubadilisha Homa Bay, muliniambia kwanza mnataka tujenge paya hapa. Hii pia iweze kusaidia wananchi wa hapa kuendesha biashara na kuendesha usafiri kwa njia ambayo ni iko na usalama. Si ni kweli? Na hiyo miaka miwili iliyopita nilikuja kuanzisha hii mjengo. Leo nimefika hapa, si ndio? Ili tuweze kufungua rasmi hapa. Serikali ya Kenya tumetumia milioni 500 na paya ya Homa Bay iko tayari. Ni kweli ama si kweli, my friends? Si ni kweli? Vile vile mnajua kina mama walikuwa wanauza samaki yao hapo mahali ambapo hailikuwa na usafi yoyote. Pale palikuwa mahali pachafu, kulikuwa na matatizo mengi, maji takataka ilikuwa pale, ile kazi ingine yote ilikuwa pale. Ni kweli ama si kweli? Mukanieleza, si ndio? Asante sana. Mukatuambia ya kwamba munataka tujenge modern fish market hapa Homa Bay. Leo tunaenda kufungua soko ya samaki ya milioni 365 ambayo imekamilika hapa Homa Bay. Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Vile vile mulituambia ya kwamba mnataka Homa Bay tuwe na program ya affordable housing. Nilikuja kuanzisha miaka miwili iliyopita, leo imekamilika, na mimi na baba tumepatiana funguo kwa wale wamehamia katika hiyo program ya affordable housing. Tunaelewana jameni? Walikuwa wanatuambia ya kwamba mambo ya affordable housing haiwezekani. Imewezekana, haijawezekana? Walikuwa wanatuambia ni ndoto. Imekamilika, haijakamilika? Si imekamilika? Na mimi nataka nimshukuru Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, si ndio? Kwa sababu wakati wengine walijaribu kutuletea kisirani, baba akasimama na mimi akasema tuunganishe Kenya ili tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya, tuache mambo ya ubaguzi, tuondoe ukabila, tumalize chuki, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Tunakubaliana jameni? Sasa mimi nataka niwaulize, si tumeunda serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja, ndio tumalize ukabila na tupange mambo ya umoja ya Wakenya na tupange mambo ya maendeleo ya Kenya. Sasa maendeleo ya Kenya ndio hii. Affordable housing iko tayari, paya iko tayari, market iko tayari, barabara hapa zinaendelea, stadium tumekamilisha. Hii, tarehe Jumapili Ni kweli ama si kweli, my friends? Mimi nawauliza, hii kazi mimi nafanya na baba, tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kwa sababu mmesema tuendelee. Leo nimeamurisha ya kwamba sasa ile manyumba tulijenga pale, sasa tutaongeza manyumba ingine 1,000 ya Homa Bay hapa. Tujenge manyumba zaidi ili mama mboga wapate nyumba pale, mtu ya bodaboda apate nyumba pale, mtu ya mjengo apate nyumba pia, mtu mwalimu apate nyumba, yule trademark mama wa kuuza samaki apate nyumba. Tuweze kubadilisha Homa Bay, tukibadilisha Kenya. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi nimesema leo, kwa sababu tumeona kazi mzuri imefanyika hapa, sasa tunaendelea na phase 2 ya hii mambo ya paya hapa, na tumetoa pesa kama serikali milioni 600 ingine ya kujenga theater hapa, ya kujenga cold rooms hapa, ya kuendesha mambo hii yenuke iende juu. Na vile vile nataka mnisikize kwa makini. Usafiri hapa Lake Victoria imekuwa na matatizo makubwa. Kubeba gari ni ngumu, kusafirisha wananchi ni ngumu. Ni kweli ama si kweli? Kama vile tuko na feri kule Mombasa, sasa tumeweka pesa ya serikali milioni 600 kujenga feri ambayo itasaidia sisi hapa Lake Victoria kusafirisha wananchi, kusafirisha mzigo, kusafirisha magari, ndio hii dunia iweze kubadilika. Nasikizeni watu wa Homa Bay, mimi nitarudi hapa Disemba kwa sababu feri yenu itakuwa imekamilika, kwa sababu ile mpango ambayo phase 2 itakuwa imekamilika. Tunaelewana? Mbali na kujenga hii paya ya hapa Homa Bay, nyinyi mnajua tunajenga paya ingine kule Sio Port na tunajenga paya ingine kule Muhuru Bay. Ndio usafiri wa hapa Lake Victoria, biashara ya samaki hapa Lake Victoria, mambo ya kusafirisha mizigo na wananchi iweze kuendelea kwa taratibu na kwa hali ambapo haihatarishi maisha ya wananchi hapa katika Lake Victoria. Watu wa Homa Bay, kwa sababu tuko na nafasi ya Jumapili, si ndio? Si mnajua tulikubaliana na nyinyi, niliwaambia ile celebration ya Madaraka ambayo inafanyika Nairobi haiwezi kufanyika Nairobi mwaka huu, itafanyika hapa Homa Bay, si ndio? Na nimeambiwa nyinyi watu wa Homa Bay mumetayarisha mambo, mumepanga mahali Wakenya watalala, mumewapangia rech pamoja na Mumena, pamoja na Mbuta na Ngege na ile ingine yote, si ndio? Mumepanga kunikaribisha wageni jameni? Homa Bay mumepanga kunikaribishia wageni? Vile vile hata rais wa kutoka Slovenia amesema hata yeye atakuwa Homa Bay Jumapili. Nyinyi mnanielewa my friends? Si mnaona hii Homa Bay inabadilika? Inabadilika, haibadiliki bwana. Na mimi nataka nimshukuru gavana wenu, Gavana Gladys Wanga. Huyu mama ni mama shujaa, ni mama mwenye mpango, ni mama mwenye taratibu. Lakini sasa jameni, jameni watu wa Homa Bay, mimi nataka niwaombe tafadhali. Na kuna kitu nataka niwaombe. Huyu mama anipatie nafasi ya kupumua. Ananisukuma kama wheelbarrow. Ati mpaka Homa Bay ibadilike. Simumwambie anipeleke Mosmos jameni. Ama nyinyi ndio mmemwambia anikimbize mbio mbio ndio Homa Bay ibadilike haraka haraka? Haya, kumbe makosa si yako. Nimejua mahali makosa iko. Sasa nyinyi tafadhali munipeleke Mosmos please. Ama namna gani? Tuko pamoja? Mnasema tutembee, hii kazi itembee haraka haraka. Homa Bay ibadilike. Tuwajengee barabara, tuunganishe stima, tupange hii mambo ya baya na biashara yenu. Mnasema Homa Bay ibadilike na sehemu hii ibadilike na Kenya isonge mbele.
Hebu nione wanasema tuendelee na hiyo kazi. Basi, kwa sababu viongozi ni wengi, sawa sawa, mimi tu nataka niwaombe, kwa sababu mimi na baba tumekubaliana tutaunganisha taifa letu la Kenya. Hakuna jamii itawachwa nyuma, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Tutazima ukabila, tutamaliza chuki, tutahakikisha ya kwamba wale watu wa kisirani na hasira hawatapata nafasi, ndio Kenya hii iweze kwenda mbele. Jameni, mtatuunga mkono tuendelee kuunganisha Kenya? Mnasema tuunganishe Kenya? Wale majamaa wa ukabila na kisirani na hasira na chuki wanatuambia tuendelee na siasa ya chuki na ukabila mfululizo. Sisi tunawaambia tuko na kazi ya kufanya kwa Wakenya, na hiyo kazi haihitaji makelele, haihitaji chuki, haihitaji ukabila, haihitaji hasira. Ndio tunawaambia ni kazi bila break. Watu wa Homa Bay mnasemaje? Kazi bila break. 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 Baba amesema ya kwamba tuunganishe taifa letu la Kenya na tuhakikisha kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Kwa hivyo asanteni sana. Wacha nimuite Baba Raila Amolo Odinga.
Haya, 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 Jothurwa umor, Jothurwa umor, Jothurwa oil, Jasego uchiek, uchiek, an be achiek. Ero uru kamano ahinya kuom rwako wendo. Kawuono awacho ni abiro an awuon mondo achop Asego ka une wang'a. Kama wantie ni chon ne meli gowe. Mheshimiwa Rais, pale huko hapa inaitwa Asego. Meli ilikuwa inatoa hapa kutoka pande inaitwa Asembo Bay, alafu inakuja hapa Homa Bay, alafu inaenda Kendu Bay, ingine inaenda huko inaitwa Karungu Bay, alafu kuna Muhuru Bay, kuna pande ile Kadimo Bay, Port Victoria na sio port. Sawa sawa. Ndio sababu tulisema tunataka kufufusha hali ya uchumi samawati katika ziwa la Victoria, ili wananchi wa eneo hii waweze kuona manufaa ya hii kitu ambayo Mungu aliweka hapa. Wananchi wetu wamekuwa hapa wanafukarishwa kwa sababu ya kusahauliwa na serikali. Lakini sasa mimi nasema ni mzuri, serikali hii ya Bwana Ruto imeanza kufanya kazi. Kazi hii nataka ifanywe kwa Kenya yote mzima. Ifanyike Kenya yote mzima. Tunapigana na adui matano makuu ya binadamu. Tunaelewa vizuri? Kwanza, haki ya kuishi, the right to life. Pili, haki ya kupata chakula, the right to food. Tatu, haki ya kuwa na malazi, right to shelter. Nne ni haki ya afya mzuri, right to good health. Tano ni haki ya elimu, right to education. Haya ndio maadui makubwa ya binadamu ambayo tunataka kupigana nao. Ndio sababu kuona mambo ya affordable housing scheme inalenga hiyo mambo, ili watu waanze kuishi kama wanyama kwenye maslums, wao ni malazi vizuri pale ambayo wanaweza kukaa, ambayo kuna maji, kuna choo na kuna stima. Naelewana vizuri? Tuwache mambo ya kuishi vile tulikuwa naishi zamani, ati mtu anakwenda godala. Igodala kacha to yae to kanye kama onego bed ni puro ti igoye dala. Kama onego bed ni puro ti igoye dala. Koro lowo dhi bedo maonge gima inyalo pure.
Nyaka this affordable housing scheme nyaka watere nyaka rural areas. Winjo maber jothurwa? Winjo maber? Mondo jothurwa owe weche moko mani ng'ato nigi lowo mar eka 5 to dhi ong'ado ni yawuote moro ka moro eka achiel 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 mondo ogo e dala. Kosego eka achiel modong' gono to obiro ng'ado nyithinde nus eka, nus eka, nus eka. Bang'e onge kama ji biro pure. Emomiyo nyaka walok dak mondo wabed gi plan maber mar dak. Uwinjo maber jothurwa? Uwinjo maber? Uwinjo maber? Emomiyo program mar affordable housing scheme nobiro mondo okony jothurwa. Kendo jothurwa mondo nyaka ikre mondo yaw wang'gi. Wang'gi onen. Ok mano jothurwa? Eh? Uyie kamano jothurwa? Sasa I'm telling them the reason why we need to change how we are living in our society. Why we must bring in affordable housing to bring people living together which are planned so that you have got infrastructure, there's roads, there is water, there's sewage, and there's also other health centers and education centers. This is very important in our society. Hayo ndio ilikuwa sera ya chama chetu cha ODM. Haya yote tulikuwa naye katika mpango yetu ya Azimio ya Umoja. Na kwa sababu tunaona sasa hata watu wa Kenya Kwanza wameiga mpango yetu. Na hii ni kitu mzuri. Mimi nataka hawa watu wananchi wetu waunge hawa mkono. Hapa Homa Bay, hii mambo hapa mmeona hapa, mambo ya stadium. Raila Odinga Stadium. Siko pale. Siko Raila Odinga Stadium. Siku ya Jumatatu kutakuwa na mashemeji derby pale. Kutakuwa na mashemeji derby. Gor Mahia wanacheza na AFC. Na mimi nitakuja kama mgeni wa heshima siku hiyo. Sasa tunataka kuona kama barabara zinatengenezwa vizuri hapa Homa Bay. Kiwanja ya ndege ya Homa Bay si inatengenezwa? Si inatengenezwa? Tumeona? Sema nafurahi na haya yote. Alafu sasa hospitali itengenezwe vizuri ili watu wetu waweze kupata matibabu sawa sawa. Hii mpango ya SHA mpaka ifanye kazi. Naona kijana wenu hapo mwana Oluga ndio huko hapo, hiyo hiyo hiyo. Mwana Oluga. Emancha kone nyako negi miluongo ni iluongo ni uneno mwana Oluga. Ni nyako neni gimiluongo ni SHA tiyo. Ni SHA timo ang'ono? Ni SHA timo ang'ono? Koro ka weche mag thieth ni kare. Weche mag somo bende nyaka bed kare kuom jothurwa. Nyithindo mondo osom, ok mano jothurwa? To wach mar tije ni kijande nyaka bedie. Winjo jothurwa? Sani koro wawinjore ni reru cha igero koa kuma noae Naivasha cha obiro nyaka Kisumu. Koa Kisumu to ng'ato odhi Uganda nyaka Kampala. Winjo kamano? Tidhi gero port maduong' Kisumu kucha. Koro gik moko biro wuok Kisumu kabiro Asego ka ng'ato madhi nyaka Muhuru Bay mwalo kucha. Ka madhi nyaka Mwanza, nyaka Musoma, Tanganyika. Winjo jothurwa? Mano plan ta wadhi gero gima iluongo ni Special Economic Zone Kisumu. Ma ibiro gere factory ma kijana nyalo yude tije. Mondo mi koro koni wach mar tich be obedie. Winjo maber? Winjo maber? Ma e mpango mwadwa ni mondo otimre sani. To gi nyime kucha, to wang'e kuma wadwa dhiye. Winjo maber jothurwa? Kucha wadwa timo ang'ono? Joluo nowacho ngero ni jowi mager emichiemo timo nade? Jowi mager emichimo nade? Ok emichuogo piene. To ok ineno ka chuogo pien jowi koso? Ok uyie ni wachuog pien jowi? Uyie? Jothurwa uyie? Jothurwa uyie? Joma oyie oting'na badgi. Ero kamano. Asante sana.
Si tumekubaliana jameni? Si baba amesema mambo ya affordable housing tuendelee naye? Si amesema hii SHA mpaka ifikishe kila mwananchi, na ile kazi ingine yote tuendelee ama tuendelee?
Hapa niko na gavana wetu, Gavana Wanga atusalimie.
Untie. Jo Homa Bay untie. Umor. Uneno welo. Ane gi bad jomorwako President marwa Dr. William Ruto dalawa ka. Achako ane gi bad jomorwako Agwambo Wuod Nyalego Tinga maene. Ero uru kamano. Your Excellency, leo tuko na furaha isiyo na kifani. Kiswahili kubwa ama si kubwa? Kwa sababu 2023 January ulikuja hapa. Hapa ulikuwa umepata, ulisimama kwa mawe wengine pale, karibu uanguke ndani ya maji, ulikuwa unaongea na kina mama hapo. Na hapo nyuma yote ilikuwa sewage, na hapa yote pia ilikuwa sewage. Koso nang'o jothurwa? Na tulikuomba hiyo siku, vile mmekuwa pia mmezungumza na baba, ya kwamba hii pia ama paya, whatever it's called, ikuwe renovated. Wakati tulifika huko juu pale kulikuwa na nyumba ndogo ya green ama ilikuwa ni Koginga Beach Fish Banda. Tulipoint pale tukasema pale labda kama inawezekana tuwe na soko ya samaki. Leo just about 2 years later tumerudi hapa kuzindua, si maneno, si mambo, si kizungu mingi, si mambo ya sijui nini. Tumekuja kuzindua pia pamoja na soko, na watu wa Homa Bay wanasema asante sana, erokamano. Kuna wale wanasema ati rais anatenga tu na anatenga na anatenga. Sisi tunawaambia amesema, ametenga na akatenda. Your Excellency, the transformation of this country will be televised, and those who have eyes will see it. And it will be market by market, pier by pier, road by road, affordable house by affordable house, and it will carry these Kenyans along and out of poverty. Kwa miaka 60, sisi hapa Homa Bay hatuja host a national celebration. Na wewe kuzungumza na baba, mkakubaliana ati Madaraka Day ya this year ikuje hapa Homa Bay County. Sisi hatujui mahali tutakaa on Sunday, kwa sababu Saturday usiku watu watakuwa wameshajaza hiyo stadium yote. I don't know where we will be sitting on Sunday. Our airport in Kabunde sasa is being expanded to 1.8 kilometers. Ndege kubwa kubwa zitaweza kukuja pale. Hii barabara, the main road through Homa Bay, ambayo siku hizi watu wa Homa Bay wanasema wanashindwa na traffic jam, pia traffic inakuja hapa, wanaona jam kama wanaenda kazi wanachelewa kwa barabara. Hii barabara inafanywa dual carriage. Hapa ndani ya town ukipita namna hii ni lam, upite pande ile na pande ile na pande ile. Sasa kwa mara ya kwanza a sitting president analala hapa Homa Bay, alilala hapa jana usiku, ameamka hapa. Mimi na nikimalizia, we are very grateful. Na mimi nataka kuchukua fursa hii Kukushukuru wewe pamoja na baba yetu. This our father, our party leader, our leader. Huyu baba yetu yeye, sisi tunaangalia tu direction yake. Akisema left tunaenda wapi? Na akisema right tunaenda wapi? Na akisema fire tunafanya nini? Na kushukuru kwa sababu mlikubaliana. Nyinyi mko na ile yote ambayo mnataka. You are the president of the Republic of Kenya. Baba has been everything. And he has things to eat with his family until all his generations. Lakini kwa sababu ya Kenya, ya kuunganisha Kenya, nyinyi mkakubaliana, mshikane pamoja, muunde ile inaitwa broad-based government. Tukae pamoja, tupeleke Kenya pamoja. Na sisi kama watu wa Homa Bay tunaunga hiyo mkono maradufu. Joma support baba gi president Fauru badu kama. Na vile nilisema jana, we are not conmen. We are not conmen. This our baba is not a conman. We are not liars. What we say we mean. What we say we do what? And if we say we support your unity with Baba, we mean it 100%. Jothurwa ka jatelo wacho ni kazi bila break, ndiye makosa. Kazi bila break. Na mimi nikizungumza, nazungumza kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD. Asante, Mungu awabariki.
Homa Bay oye! Homa Bay oye! Homa Bay oye! An adwa wacho weche matin. Ung'eyo ni baba nobedo piny gi President Ruto to giwacho ni gidwa tiyo kanyakla. To giwacho ni baba mondo omiye jomoko mondo okonye tich. Sama ne weche jo Gen Z, an be weche Gen Z gi odhiera nochalo mana nyawawa. Kama noaye gi kama nodhiye akia. Koro an asedonjo e sirikandni kokela gi baba. Nyaka nyadonji, watiyo koso ok wati? Kendo adwa nanyisu ni ang'eyo ni president omiya power moro matin. Power mar kalam. Power no atiyogo e Kenya mangima. To kogik Homa Bay, tang'eyo ni charity begins at home. Mheshimiwa Rais, ninawaambia umenipea power kidogo ya kalamu, lakini hii power ninatumia Kenya mzima, kuserve Kenya mzima, lakini pia ikifika nyumbani ninajua charity begins here. Omiyo jothurwa, onge constituency kata achiel Homa Bay kama ok oketne pesa mar loso lam e budget ma higani. Adwa nanuonu kane wabedo gi leaders ma Homa Bay kotelne gi Governor Wanga, to wabedo mokwongo e ofisa. For the first time jo Homa Bay obiro e ofis mar Treasury to wuoyo gi Dholuo. Kwasetieko wuoyo gi Dholuo, halo, kwasetieko wuoyo, hiyo sikuwa nataka usikie, Your Excellency. Kwasetieko wuoyo gi Dholuo, to wamako wuoth wadhi State House. Koro iwacho ni ma oningo losi tandiko, ma oningo losi tandiko. Dual carriageway, stadium ma Homa Bay, yore masunguka Homa Bay mag lam, lala kadhi Ruga, yo madhi Wahamla, to paw ndege ma Kabunde, to paya ma Homa Bay kata kier inyalo luongo ni pier. Wacha sasa nimalize. Wacha sasa nimalizie. Ninamalizia ya kusema Your Excellency, hapa Homa Bay, nilikuwa nataka His Excellency asikie hii. Hapa Homa Bay tuko na unity of the leaders. We have unity of the leaders. And when we are in Homa Bay, we have one governor. And I want to repeat here and state it categorically that in 2024, 2022, I went for the seat of governor together with Wanga. I want to say it here and my commitment that 2027, I am not going to run for any seat, any elective seat. And so, what I will do after 2027, Baba na Rais mtaangalia ni wapi Mbadi ana fit, munipatie niendelee na kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ndio mwenye function hii.
Jathurwa untie, Jathurwa umor, Owir, mambo. Asante sana Homa Bay. Your Excellency, Mheshimiwa Rais na Your Excellency Baba, mimi nimekaa Homa Bay leo ni siku ya tatu. Nimetembea hii Homa Bay, nimepiga raundi hii Homa Bay, nimeangalia na nimeongea na watu. I want to acknowledge Your Excellency. Some few years ago, just very few years ago, sisi watu wa hapa, hasa wale watu ya chama cha ODM, tulikuwa spectators kwa maendeleo. Tunaangalia kwa mbali, kwa Viusasa, kwa runinga, kwa mtandao na tunasikia kwa redio. Saa hii tunasema, tunakamilisha na tunatenda. Si namna hiyo? Your Excellency, sisi tunakushukuru. Kwanza vile umeshikilia baba vizuri. Baba siku hizi anatembea kama baba. Baba anatembea kama nani? Baba. Akiingia anaheshimiwa, milango inafunguliwa, salute anapigiwa. We want you to continue to hold our baba very closely, sir. Sisi ndio wale experts ya OD na rais ndio ule founder member wa OD. Si tumekutania hapo katikati? Si tumekutania hapo hapo? Si ni reunion? Ni nini? Ni nini? Na vile Glado amesema hapa, kazi bila bre, kazi bila, kazi bila. Mheshimiwa Rais, I want to assure you, the mandate you gave us, we will do what it takes to change the lives of our people. And therefore this county, Homa Bay, baada ya miaka itakuwa kaunti ambayo iko juu sana kimaendeleo, kiuchumi, kirasilimali, na sisi ndio wale wale tukiamua tunaenda, tunaenda. Kama ni noma, noma. Kama ni mbaya, mbaya. Kama ni noma, kama ni mbaya, kazi bila. Mungu awabariki.
E Homa Bay oye! Homa Bay umor. Homa Bay ubiro. Homa Bay urwako welo. Ere ng'ama orwako baba gi Ker Ruto ane badgi malo kama. E koro nikech madhi international yienauru awach gimoro gi kisungu kama tin. Baba, it was in February last year during the Homa Bay County International Conference here. You came with President Ruto, and Governor Wanga and myself approached you and asked what we need to ask for on behalf of our people so that we may also be developed. And Baba, you advised us. Baba alitushauri kwa hekima yake tuombe national holiday. So I want to thank you, Baba, for that vision. And I want to thank you, President William Ruto, for accepting the request we made on the advice of Baba that this year we host a national holiday. I did not know What vision Baba had for Homa Bay County. But I've always known that Baba has been very passionate about the revival of lake transport in this region and the economic space. Baba, today I'm reporting to you that this place was a place infested by vultures eating dead fish. Today it is as neat as it is. Baba, today I'm reporting to you that because you advised and we requested President Ruto, today we have Raila Odinga Stadium that befits your great name. And I thank you also, Mr. President. Mr. President, just across the lake going to that island called Sikri, we lost nearly 20 people who were crossing to go for worship there. And we were very helpless here watching them as they drown without anything to do about it. Mr. President, on the advice of Baba, now lake safety and lake security is there. Homa Bay today is like a virgin girl. Homa Bay ler koso ok ler? Ler nikech Baba koso ok ler? Koro, what I want to say, President, that you've done very many projects. I know many have been completed and we thank you. I know several are ongoing and we thank you. I know several are conceived and I know they'll be implemented. But Mr. President, let me ask you for one thing. All these young people you see here, this is the only constituency which headquarters the county without a technical and vocational training institute. And so these young people lack somewhere to train. On the advice of Baba, I know I've met you over it, Your Excellency, and I take your word kindly that we are moving forward. We have very many polytechnics which we can just transform one into that and we do it. Otherwise, watu wetu umor. One waluwo direction mar Baba gi President. For now we are in broad-based government. Vijana oi! Ero uru kamano ahinya.
Wacha nimuite Millie Mabona jameni, 1 minute. Alafu Bensouda tukamilishie.
Halo, halo! Joma be untie? Joma be wil? Joma be uchich? Joma be uchiek? Amilo bedo chiek. Jothurwa nikech president omiya only 1 minute. Adwa mana wachonu ni an kane watindo to nwabedo e pier ka. Kwasomo buk moro ni Mills and Boons. Miyudogo kaka diyud dichuo maber. Jothurwa an napo mana ka jogi nigi ema wayudo. Omiyo naringo. Tayudo ng'at moro jarangwe ka. To kobiro yudo ka paya warach marach marach kama. Donge nodhura moweya. Your Excellency, don't think it is only in Ndhiwa where I was left. I was also left here in Rangwe because of the paya. But the one here in Rangwe is still young, not like the one in Ndhiwa. Omiyo ka dichuo yiena ni dameti, en mana ang'e nu jonyiego. To ka duyiena nameti, Nyasaye achiel damedo Jarangwe. Your Excellency, I just want to say that we hear a lot of stories out there. I wanted to say the one of Kutenga nini, Kiswahili si mdomo changu, ingawa Joho na Gladys wamekuwa hapa wakijaribu kunifundisha, lakini imenishinda. And I want to say that people are saying how you are not working. But me, I say what I mean and I mean what I say. Here in Homa Bay, we are seeing a difference. And the way I told you yesterday, focus, work. Kazi bila, and us in Homa Bay, if you are working, and we are using the constitution to support you, because this was an area that was marginalized. Your Excellency, hapa shauri yako, pok ne gineno lam. Sofia, pok noneno lam. Solidarity, pok noneno lam. Oriang Manywanda, pok noneno lam. Gine Got Rabuor, pok noneno lam. Ha? Tom Mboya, pok noneno lam. Waneno lam koso ok waneno? Your Excellency, we will wait. Niseme kwa Kiswahili. Unafikiri hata mimi sijui kusema Kiswahili? Ingawa Kiswahili si mdomo changu, nataka kusema ya kuwa tangu binadamu ikuje hapa mbinguni.
Kwa hiyo kidogo nataka kusema asante na uendelee kufanya kazi, na sisi tuko nyuma yako, na Mungu akubariki.
Jodalawa untie, jodalawa uchiek. Mtukufu Rais, nataka kukushukuru kwa kufika hapa. Ulisema, ukatenga, ukatenda. Ne jakom, agoni erokamano nikech ikelowa Kanan. Wan Kanan koso ok wan Kanan? Kanan koso ok Kanan? Omiyo awacho niya, wacham mor kich, gasali, wati matek nyaka chieng' e nying Ruoth Yesu.
Niko na Martin, mbunge wetu ya Nyandiwa, mpigeni makofi. Niko na mheshimiwa mbunge wa kutoka Kiminini kule Bungoma, mpigeni makofi. Niko na Oluga, huyu PS wangu wa mambo ya SHA, mpigeni makofi huyo kijana.